Hii ni MOKHATY TV.
Alafu wewe usipate shida na wanasema unauza dawa, usipate shida. Dawa muuze, watu wapone, wafanye ibada. Anayetaka atanunua, anayetaka aache. Anayesema hivyo ni mpuuzi. Mimi nakuulizeni hapa, panaitwaje hapa? Michungwani kondomu haziuzwi? Nakuulizeni nyinyi, Michungwani kondomu zinauzwa haziuzwi? Hivi ni mzee gani aliyenung'unika kwamba kondomu zinauzwa? Haya, nataka nikuulizeni, kondomu ni nini? Ni dawa ya nini? Ya homa au? Sasa watu wengine shehe, usipate nao tabu hawa. Unapata tabu na watu ambao hawajasoma, wa kazi gani? Alafu mimi nataka nikwambieni, huyu mtoto na hawa wangetaka hela wasingekuja Michungwani. Michungwani kuna watu wa kila asubuhi hawali mpaka usiku na watoto wao. Kweli au sio kweli? Hata sehemu hiyo unaenda kutafuta hela. Yaani Mazinge atake hela aje Michungwani. Hivi nyinyi mimi mnanijua vizuri? Yaani mimi nitake hela nije Michungwani mie? Alafu nyie vipi nyinyi? Hebu wenye smartphone, hebu ingia kwenye YouTube. Alafu andika Ustaz Mazinge. Alafu angalia mada nilizotoa katika YouTube. Na views karibu milioni 8 duniani. Alafu sijawahi kuomba hata shilingi 100. Sina shida mia shilingi 100. Mimi na shida ya janna, pepo. Hapa hata ukiwa milionea, uwe mati bilionea, dunia nzima ijae dhahabu, ujenge nyumba dunia nzima, kama hujamjua Mungu wewe fi nari jahannam. Kwani nyie haya tufanye haya, hawajauza dawa. Nyinyi kuwapa hela hawa wakashiba, alafu wakaja wakasema hapa kuna matatizo. Mbona kina Harmonize mnawapa tena, wanamtuka Diamond? Nyinyi vijana amwangalii nyinyi nyimbo za Diamond. Yaani ukigonga ile kengele nga ikilia ushampa Diamond hela. Ndio nataka nikupe. Diamond anaweza kuja akaingia kwenye uwanja au Harmonize, kiingilio hakuna, huwezi kumuona Harmonize bure na Diamond kama unavyoona mimi au vijana, huwezi kumuona. Labda kwa bahati mbaya itokee tu, utawaona ushalipa 10,000. Haki ya Mungu. Wanaingia kwenye uwanja, anaangalia wameingia watu 10,000, 10,000 mara 10 milioni 100. Nyie mmeingia toka alfajiri asubuhi, jioni saa 10 mnaingia, mwenyewe anakuja saa 6 usiku na demu wake. Akija anapanda kwenye jukwaa anatupa shati, alafu anaonyesha tatuu. Mtume anasema yoyote aliyechora tatuu akizikwa tu analetwa malaika wa kumfuta tatuu mpaka kiyama. Tatuu inatolewa na moto wa jahannam. Yoyote wewe ukichora tatuu, sijui I love you, sijui I love my baby, sijui umeweka hapa, ujue ukiteremka kaburini tu unao wala, yani Mungu anawatuma kuja kukusafisha urudi kama ulivyotoka kwenye tumbo la mama yako. Lakini anavua kule tibu, anabaki na nguo kama upo, alafu hapa pametuna. Alafu wakati ule mziki unakwenda taratibu, chan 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 chan, akishaingia wote yeye, utasikia yeye. Kama nasema uongo nye vijana mnisute, maana mimi ni mzee na sijawahi kusema uongo. Alafu mmeshatoa hela, utasikia anasema machizi mpo hapa hapa, mmetoa sadaka nyie, mmeshaitwa machizi. Sasa kule inaitwa machizi mpo, utasikia tupo. 10,000 umetoa na chizi umepewa, alafu kwa Mungu thawabu huna. Nyie vijana mnaniona vizuri eh? Alafu inapigwa chini cha chini cha, anakimbia mpaka kwa chini cha chini cha, alafu anashika hapo na mwana anafanya hivi. Sasa mimi nauliza, unayemuonyesha ambaye hana nani? Hii kufanya hivi maana yake nini? Yaani mnawasema hawa watoto kwa 2,000 hizo wanaichangisha. Hizo dawa mnazoenda kununua ni katika apartment ya kuchangia. Mmesikia matangazo, unafikiri kwa sababu gani? Hizi dawa mnazonunua Ndio watu wanafanya matangazo, watu hawa na wake zao. Haya, leo kuna 2000 mke wangu, mimi naendelea na dawa, anatumia 2000 anakula na watoto. Hawa hawana wafadhili, kwa taarifa yenu. Hawa mfadhili wao Allah anawalipa lini? Kiyama. Wengine wanafadhiliwa hapa hapa, wakifa finali hapa.
Tena matajiri hapa kibao, kuna tajiri mmoja
Kwani matajiri hapa hamna? Leo nimesema msikitini pale, waulizeni mashehe. Leo nimewaambia wazee, mnatutia aibu. Msikiti huu uko barabarani. Sasa hivi tunafanya mpango, lazima tuanzishe donation. Kila kijana anayeuza machungwa awe Muislamu atuletee hela tujenge msikiti pale, tuletee mifuko mitatu minne. Wazee, nimesema msikitini leo, sijasema? Nimesema msikiti kama wenyewe vijana nye mwogopeni Mungu. Hivi ule ni msikiti wa kukaa michungwani ule? Nyie wengine mmetoka mashamba leo na magunia 10 ya machungwa. Hivi we kiama unafufuliwa katika maisha yako ya michungwani, ushauza gunia 10,000 za michungwa. Yaani wewe unataka kwenda motoni kirahisi. Nyie mwogopeni Mungu nyie. Mwogopeni Mungu, itakila. Hawa wanayesema hapa, hawa wamekuja kutafuta hela, wale njaa. Wale wote njaa. Wewe tutake hela tuje hapa. Wewe Konkoti. Konkoti yuko wapi? Mwezi wa Ramadhani nini? Kuna jamaa yangu yuko Marekani, kanambia ustazi, salamu alaykum, akamwambia salamu. Ustazi, mimi wallahi nakupenda kwa ajili ya dini. Nataka nikutumie laftari na ingine ununue vocha. Kantumia dola 2500. Shilingi ngapi Konkoti? Milioni 6. Milioni 6. Haki ya Mungu Tena wewe sijamuomba, kanitafuta mwenyewe. Hivi nyie kweli tutake hela tuje michungwani? Muogopeni Mungu nyie, mtatuua. Sasa sikilizeni, nataka nikwambieni. Asiyetaka pepo aondoke, asichangie. Sio kwamba leo nachangisha wala sisemi. Yaani leo nataka kujibu shutuma ya huyu kwamba wale wamekuja kutafuta hela tu, wale sijui wamekuja kufanya nini, wanatetea sijui nini. Hapa tumekuja kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Hivi mmewaona wasichana walikuwa wakianguka hapa? Mmewaona? Mmewaona wakina mama walikuwa wakianguka hapa? Mmewaona? Haya, nataka nikuulizeni, yaani waache hawa wasifanye ibada, alafu huyu akoe masuli siku ya Kiyama, si ndio? Tiwale wamekuja kutafuta hela. Nani kaja kutafuta hela? Sisi tumekaa jela, mimi nimekaa jela 17. Muulizeni Konkoti. Nimekaa jela 17 nchi hii. Akiamka kuna jela, kuna nchi ukipelekwa utafikiri uko Uingereza. Nakwambia ni kweli. Yaani katika watu ambao wamepata shida katika dini ndio hao vijana hawa. Huyu hapa, huyu Kunkutu huyu alikuwa Mkristo huyu. Tumempelekea mawaidha, amesilimu. Hivi nyie mnaweza kujua kama huyu alikuwa anaimba kwaya? Nyie mnaweza kujua kama huyu alikuwa anaimba kwaya huyu? Alikuwa anakula mpaka nguruwe kilo 40 kwa siku huyu hapa. Nakwambieni huyu hapa tumemfikishia dawa. Sasa hivi angalia, anatoka kitambi, anapendeza, alafu apite kipindi cha kusali. Katoka kwenye Ukristo lakini kipindi hakimpiti. Kuna wengine nyinyi mmezaliwa kwenye Uislamu nyinyi hapa. Hapa toka imeisha Ramadhani hamuonani tena na Allah mpaka Ramadhani. Utafikiri mlikuja likizo alafu mmeenda Ulaya makazini kwenu. Kwa hiyo tutaonana mwakani. Sawa, nendeni mrudi salama. Nendeni tumrudi salama. Wala ina haja ya kuswali. Wewe unaacha kuswali alafu unatitia. Sawa tu, hakuna tatizo. Allah atakuita wewe usilioa Yule mke uliyekuwa una nani naye ulimuumba wewe? Si nilikwambia uswali Kwa nini uliacha? Mbona huku ulikuwa uachi? Nataka maelezo. Kwa nini huku ulikuwa uachi huku? Huku ulikuwa uachi huku. Huku ulikuwa unaacha. Nyie mtanielewa tu. Yaani mimi nakuelezeni maneno. Wallahi mtu yoyote akiacha kunielewa mimi hamuelewi shehe yoyote. Wallahi wa billah. Kabisa mtihani. Sasa mimi Sharifu, leo fanya dua na muitikie dua. Kesho ni zamu yangu.
Na nataka nikwambieni kesho kila atakayekuja hapa aje na hela. Kesho nasema kabisa ili Allah ajue, ili ukiacha kuja kwa sababu umeambiwa hela, Mungu akuandike jina la motoni kabisa kwamba umenifanyia ubaili. Alafu sio kama nikifika hapa nikianza kuambia jamani wachangieni hapa, useme kwamba ulikuwa taarifa huna. Yaani nakupa taarifa ukajiandae. Ndio maana yangu. Watu umefungwa. Nyie mnajua mimi nilifungwa, mnajua Mwanza mimi nilishtakiwa nimemtukana Yesu. Mnajua kwamba Mwanza nilishtakiwa nimemtukana Yesu na ningepakana na hatia nilikuwa nakwenda miaka 20, makosa 4. Alafu angalia aliyesimamia kesi yangu alikuwa Mchaga kutoka Moshi hapa. Alafu huyo Mchaga Mungu kamleta, alisilimu kwenye kanda zangu. Alafu nimekaa kule Mwanza miezi 6 bila dhamana. Butimba hiyo. Jela ya Butimba ina wafungwa karibu 7,500. Wauaji peke yake wako 2,000 na waliowatoa roho wenzao. Alafu mimi nimepelekwa kwenye jela ya mauaji siku hiyo walioua, nikaambiwa utalala nao. Ile naingia tu. Nikaambia nyinyi wote hamkuua, mmesingiziwa. Wakasema kweli. Sasa unataka nitoe roho? Nikaambia nyinyi wote mmesingiziwa wote. Wakasema kweli, shehe ulijuaje? Nikasema najua. Nimekaa nao miezi 6 bila dhamana. Unafanya mchezo wewe? Hebu tuoneni basi huruma, haki ya Mungu, mtatumaliza. Mbona kina Popo kume sijizu zuu kina Aziz Ki. Aziz Ki analipwa milioni 24. Anayemlipa ni Muislamu Ghalibu. Mimi nimeenda kumwombea dua Ghalibu miaka 8 iliyopita. Haki ya Mungu tena milioni 5 hajanipa, anaenda kumpa Aziz Ki. Kucheza mpira tukavimbisha msuri milioni 24. Hebu niambieni miezi 10 analipwa shilingi ngapi? Miezi 10 anachukua shilingi ngapi? 240. Si tunawaomba hapa sadaka tu kwa ajili watu wapate pa kulala, maneno kibao, wamekuja kutafuta hela. Na wale waliokuja kucheza mpira wamekuja kutafuta nini? Wale waliotoka kule makwao kuja nchi hii wamekuja kutafuta nini? Hela. Hela. Siku hiyo miezi 6 namalizia wewe. Baada ya miezi 6 naambiwa Mazinge na wenzie mahakamani. Haki ya Mungu tena. Nikamwambia alhamdulillah, namshukuru Allah. Kwa sababu mimi nimesoma sheria naijua, vitabu vyote navijua, Biblia zote za dunia hii muulizeni kuku. Union Version, Imprimatur, Jerusalem Bible, International, Revised Standard Version, Union Version, Portuguese Bible, yote nimeweka kwenye kichwa. Yote haki ya Mungu nimetafuna. Kuna mtu mmoja aliwahi kumlaumu Mtume Muhammadi, anasema Mtume Muhammadi hafai katika jamii. Hadithi inasema amemuoa mtoto ana miezi 9. Miezi 9, miaka 9. Nikamwambia usimlaumu Mtume, Mtume ameoa mtoto amekuwa. Anasema kwa mfano ndio ingekuwa safari hii ameoa mtoto miaka 9 ingekuwaje? Angefunguliwa kesi ya nini? Nikamwambia asingefunguliwa kesi kwa sababu miaka 9 ni mkubwa. Nikampiga Mwanzo 24, 4:24. Mungu anasema amemuumba Adamu, akamlaza usingizi, akamtoa ubavuni kwake Hawa siku hiyo hiyo, akamwambia huyu Hawa mkeo, akamuingilia, akapata mimba, akazaa mtoto. Nikamuuliza siku ngapi Adamu kaoa? Akasema siku moja. Nikamuuliza miaka 9 na siku moja aliharibu nani? Nani mharibifu? Acha roho mbaya kwa mtume wetu,
Sawe Butimba.
acha roho mbaya, acha. Basi pap mahakamani, Ustaz Mazinge na wenzio mnashtakiwa. Kosa la kwanza umemtukana Yesu. Kosa la pili mmevunja sijui nini. Kosa la tatu mmeweka sumu kwenye viwanda vya pombe. Nikamwambia sumu wapi na wapi? Mimi na sumu wapi na wapi? Mashtaka nimeshtakiwa nifungwe. Haki ya Mungu tena. Mara kapanda mtu anaapa na hapa, askari wananitolea ushahidi niende jela. Na hapa mbele mahakama, ushahidi nitakayotoa utakuwa kwenye tupu.
Mungu nisaidie. Alafu pia anamuuliza, hebu tuambie ilikuwaje? Anasema nilikuwa napita katika viwanja vya kufurahisha, nikamkuta mtu mmoja anaitwa Ustaz Mazinge anahubiri na wenzie. Pipi anamuuliza, mahakamani yupo hapa? Akasema yupo. Unaweza ukamuonyesha? Akaja akanigusa mimi, wanataka kunifunga hapo. Sikiliza vizuri nilivyoacha. Ndio huyo. Ameguswa mshtakiwa namba 2. Anaendelea. Kwa hiyo ilikuwaje? Niliona namtukana Yesu. Sasa na mimi nilikuwa na mtu wa usalama, nikataka nipige simu kwa OCS, ampige OCD ili alete field force tuje tuzuie. Nikanyosha mkono kidume wa Allah. Nikanyosha mkono kidume wa Allah. Hakimu akaniona, mbia shehe unasemaje? Akaambia huyu muongo. Tena askari kama huyu hafai kwenye jamii. Kwa nini shehe? Nikamwambia nisomee shtaka langu. Hakimu anasema umeshtakiwa, umemtukana Yesu. Nikasema exactly. Mimi nilicholetwa hapa nimemtukana Yesu. Sasa nashangaa. Hakimu anasema unashangaa nini? Nikamwambia huyu aliyeletwa hapa siye. Huyu aliyetoa ushahidi siye. Mimi nimemtukana Yesu, anakujaje huyu? Huyu hapa, huyu siye huyu. Mheshimiwa hakimu, huyu siye. Nimeletewa mtu mwingine. Hakimu kanielewa. Anamuuliza Pipi, Pipi umemsikia shehe? Anasema yes, nimemsikia. Sasa hakimu anasema sasa nataka kuahirisha kesi ili mwenyewe mwenye mashtaka aje mahakamani. Pipi anamuuliza hakimu, sasa mimi nampata wapi? Hakimu anamwambia sasa kama hapatikani aliyeleta mashindano nani kesi hii nani? Kwa hiyo nataka ni postpone kesi mpaka wiki ijayo aletwe muhusika. Pipi akasema mheshimiwa, Yesu yuko mbinguni miaka 2000 iliyopita, kwa hiyo hapa hawezi kuhudhuria mahakamani. Akanambia Ustadh Mazinge, kaa kwenye benchi. Haki ya Mungu wallahi, kaa kwenye benchi. Nikakaa. Akaanza kuandika yule, kaandika, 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 kaandika. Akanambia Ustadh Mazinge, simama na wenzio. Nikasimama mimi wallahi, na confidence. Akanambia nakuachia katika kifungu cha 225, kwa hiyo uko huru. Nimetoka, nimewachia kesi wao, yeye alikurudi mimi mahakamani mpaka Yesu arudi.
Wale wafungwa vipi sasa? Walikuwa wanaomba dua gani?
Unafanya mchezo wewe?
Wafungwa walikuwa wanaomba dua gani?
Wewe unafanya mchezo wewe? Alafu tuje hapa si tutake hela. Hapa bwana, nyie kina mama sikilizeni. Nyie mna hela mtaleta, hamna hela msilete. Nyie kaka zangu wadogo zangu, kila mtu kiama anasimama kivyake. Ukiona hao wanawadhulumu wa vijana, wallahi msiwaletee hela. Lakini katika watu wanaofanya kazi hawa ndio wanaofanya kazi kubwa. Hivi nyie nikuulizeni nyie vijana wote hapa, angekuwepo Diamond au angekuwepo Harmonize, wale vijana wa kule mitaani wale wangekuwa kule? Wote wangekuwa hapa, wenye chupa za bia, wenye kondomu, wote wangejaa hapa, wote wangejaa hapa. Mtatumaliza. Wewe si tunafanya kazi mpaka wafungwa wanatupenda, unafanya mchezo? Mimi nilikuwa nawaletea vyakula Tanga, kina mama wa Kidigo wanaletea vyakula Tanga, na mimi nagawa. Naombewa dua nitoke, wafungwa wanaomba dua nibaki. Wewe ushawahi kufanyiwa mambo hayo? Ustaz Mazinge tunamuomba Allah mtoe nje Ustaz Mazinge. Wafungwa wanasema ya Rabbi, tunakuomba mbakishe shehe. Hawana adabu hata nusu. Sasa natoa wito kesho, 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 wallahi wa billahi, nataka kuja kuongea maneno hapa. Kama hutoyasikia hayo maneno kwangu, hutoyasikia kwa mtu yoyote mpaka unaenda akhera. Nataka niulize, nani na nani anampenda Allah? Mkono juu. Piga tochi, piga huku, piga huku, wewe. Chukua watu huku, chukua huku, nataka niwaone vijana huku. Inua mkono kabisa, inua. Inua mkono. Tuteremshe, turemshe, turemshe. Allah, tunakuomba kila aliyenyosha mkono kwa kuhudhuria mkutano huu, basi tunakuomba umuhudhurishe katika janna. Semeni amin. Nani na nani anampenda Bwana Mtume Muhammad? Mkono juu. Inua mkono, inua, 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 inua. Tuteremshe. Ya Rabbi, kila aliyeinua mkono Kwa kumpenda nabii wako, nabii wa mwisho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, mpe nuru kaburini kwake na umuondolee adhabu za kaburi. Semeni amin. Unasemaje? Umenikabidhia jala jalalo baada ya kumaliza shehe. Hakuna matatizo. Shehe, wallahi waliyekuja hapa sio wanafiki wanayesema yale maneno, na hao waombee dua Mwenyezi Mungu kikubwa awape riziki iliyokuwa ya halali. Kila anayefanya biashara, vijana wa bodaboda, mnauza machungwa, sijui mapapai, sijui nini, kina dada mnauza mandazi, kalimati, sijui nini, hivyo hivyo Mwenyezi Mungu akujalieni mpaka mwisho wa maisha yenu. Semeni amin. Kuna wadada wengine hivi biashara hawezi, anaamua kujiuza, anaamua anasema mimi siuzi vitumbua wala siuzi, nitatumia nilichopewa. Unafanya mchezo wewe, unafanya mchezo mpaka usiku unapambazuka, kisha pitiwa na watu 10, watu 10, na ana wasiwasi, analala na kesho yupo. Wewe unayekuja hapo una thamani kubwa sana, wallahi wa billah. Tusifanye mchezo na dini. Sasa kesho ni siku ya kumchangia Allah. Anayetaka atakuja, asiyetaka ngoja niwaulize, nani na nani anamwomba Allah kesho atafika hapa kwa ajili ya dini yake? Mkono juu. Inshallah tuteremshe. Sharifu, maliza kwa dua mdogo wangu, kwa sababu leo usije ukatutoa Ninawi, maana nakuelewa wewe. Kwa hiyo naomba inshallah leo tupate dua. Kesho bwana, kesho kwanza nataka kesho, unajua kesho napiga Kinigeria, kesho navaa Kinigeria. Nataka nije niwape historia ya Nigeria, niwape historia ya Malaysia. Nataka nije nikupeni historia ya tsunami. Mlishawahi kusikia tsunami eh? Wale waliyepigwa na tsunami, Mungu akasimamisha paka, bata, mbuzi, mbwa, kuku. Siku anataka kuadhibu wanadamu, mbwa wote akawahamisha, akaacha wanadamu peke yao. Kesho nataka nije nikupe hapa, alafu kesho tutapanda ndege hapa. Nyie wote hamjapanda ndege, lakini kesho tutapanda ndege kifikra. Tutakwenda Hong Kong, tutakwenda Marekani, tutakwenda London, tutakwenda Michigan, tutakwenda China, alafu tutarudi. Tukisharudi hapa Michungwani, tutapelekana kwanza kaburini kidogo, tukatulie, alafu tutafufuana. Tukishafufuana, alafu kila mtu tamuuliza, je, unaondoka sasa hivi, Mungu umemwandalia nini kaburini ili kukisubiri kiyama, kama kiyama bado miaka 500 inayokuja. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bwana, namwachia jana.
Inshallah kila mtu akamate uji wake, ikiwezekana kachochi iwashe ili tupate mwanga, imulike kwa juu. Sijasema unyooshe mkono, nimesema tuimulike, nielekezee kwa juu, alafu kamata uji wako. Dua yetu tutasoma.